Naam, karibu katika kikao hichi cha Bi Msafwari na Mkala wa Mwamboze kuzungumzia maswala ambayo yanaimarisha familia. Kumbuka cha msingi mjadala huu ni kuweza kupiga msasa familia na watu kuishi kwa amani, upendo na umoja. Leo tumeweza kuuliza swali kwamba je, ni vyema kuweza kujadili maisha ya ndoa na marafiki, wale maswaiba wa karibu, ni vyema uambie maisha ya ndoa? Kabla sijasoma maoni, maana kwanza nashukuru watu wengi wameweza kutuma maoni yao na kuna maswali mengine ambayo tutayafanyia kazi juma lijalo ishara. Lakini kwa Bi Msafwari, una marafiki zako, kuna mazuri ambayo umeweza kupitia, ni vyema ufungue kinywa uweze kuzungumza nao?
Kuna mambo ambayo ni ya kusema na mambo ambayo si ya kusema. Kama kwa mfano, nitatoa tu mfano ambao niliona mwanamke mmoja amezungumza jambo kama ambaye anasifu sifa kwa jambo litakalofanywa na mume wake. So akaenda akamwambia rafiki yake, unajua mume wangu atapatiwa loan na atapatiwa pesa kadhaa na tunaenda kununua nyumba mahali fulani na atapatiwa tarehe fulani. Alipokwenda kumwambia kwamba bwanake atapatiwa loan, hiyo tarehe ilipofika, yule bwana akavamiwa na wezi. Na alikuwa amebeba nini kweli? Pesa, akienda pale mahali kwenda kulipa nyumba. Sasa nikizungumzia, nikitoa huo mfano kwa kina mama, nazungumzia kwamba mambo mengi ya nyumbani mke na mume hayafai kuelezea. Waweza kuona kwamba ni rafiki unamwelezea, lakini huyu nayezungumza alikuwa akitoa testimony kwa watu wengi. Kutakuwa hivi na hivi, bwanangu atapatiwa pesa hivi na atakwenda kulipa siku fulani. Sasa yeye anamshukuru Mungu, lakini kwa kutoa testimony. Sasa utakuta kwamba katika ule ushuhuda anatoa, watu ni wengi, watu wanajua kutatokeza kitu fulani, bwana akaanza kufuatiliwa mwendo wake vile anavyokwenda na akajulikana. Kwa hivyo mi kitu ambacho ningependa kusema sana, nitazungumzia kwa kina mama wale ambao wako manyumbani wanaonisikiza, si vyema kuongea mambo ya mume wako. Kwa mfano, uketi na mtu mwambie mume wangu anapatiwa mshahara pesa kadhaa, mume wangu anapata hivi, hayo ni mambo yako wewe na yeye. Hata si vyema kwenda kumwambia unajua nguo hii nimenunuliwa na bwanangu hii. Sasa utakapokwenda kumwelezea mtu kile ambacho umefanywa na yeye hakufanywa, na Mungu ni huyo huyo mmoja ambaye mnayemuomba, sioni ikiwa na uzuri
Lakini uone wakati mwingine labda pengine Mkala, kuna kuzungumza kwa wanaume ama kwa wanawake, mtazungumza pande zote mbili, hata wanaume wao pia wao wanazungumza
wako
Unajua Rashid, kitu ni kwamba magonjwa mengi. Kuna ugonjwa wa kuharisha, kuna ugonjwa wa kifua kikuu, kuna ugonjwa wa hata ngozi. Na ndio maana madaktari, kila daktari ana taaluma yake. Sasa hata kwenye masuala haya ya ndoa ni uchuje ujue ni vitu gani unamwambia nani.
unaeleza.
Na ndio maana Rashid weza kukutana na mtu lakini ukajua wazi huyu hana ukomavu wa hivi vitu, akakuuliza hali yako vipi, ukamwambia shwari, kila kitu sawa sawa. Lakini kuna mtu akakuuliza ukamwambia bana, kama Mungu ninakutana na wewe, maana kuna jambo hili na hili kule mwangu nyumbani linaendelea, kwa hivyo nikaona afadhali nikueleze. Lakini sasa lazima tufikirie kimaisha, tuteremke, yani kufikiria ni watu gani ambao nitakuwa na wepesi wa kuwaeleza ile tatizo langu. Unaona? Maanake mtu aliyekuoza huyu ni mtu muhimu sana katika ndoa yako. Maanake huyu ndo aliyekuunganisha wewe na Mungu. Kumwambia Mungu bana, hao wameamua nataka kuungana, akawashikanisha. Sasa yule ukimwambia, ndio wengine midomo yao mepesi, lakini kwa sababu alihusika kuishikanisha ile ndoa, huna budi kumfuata kama yule. Wale wasimamizi wako waliokusimamia katika ile harusi, ambao labda ambao hata labda unajua mlitongozana vipi.
ambao ndio marafiki.
Wachaia siku hizi Rashidi, kwamba Rashidi waoa wewe, lakini kwa sababu wamuona Mkala ni mtu mwenye sifa, sasa wamleta kwenye ndoa ya msimamizi wako ndio ndoa ivutie. Lakini Mkala hakujui, hakuishi na wewe, hakucheza na wewe, hata huyu mwanamke ajui ulimuokota wapi. Sasa ona, au ndio makosa ya ili jiji mwanzo ile. Utaona watu wasimamia harusi lakini show.
Kwa ufupi ni kwamba unachosema ni kwamba tusifunguke sana kwa marafiki, kwa sababu urafiki tunaujenga hivi sasa sio urafiki wa kisawasawa.
Si jambo la kisawa kufunguka kwa marafiki kueleza. Kuna jambo ambalo naweza nikasema kwamba waweza kuwa labda mwanamke, labda mwanamume amepitia shida kwa mke wake, lakini anapokwenda kuelezea mtu, akimwelezea anapata ile relief katika moyo wake akizungumza. Ndio nasema kwamba uangalie ni mazungumzo gani yale ambayo unaenda kushare na mtu. Haya ni mazungumzo atakupatia upate relief, ama ni mazungumzo yenye hata kupatia jibu la kukusaidia.
Kuna nyumba ambazo haziko baridi, kuna mahusiano ambayo labda yako baridi, yalikuwa moto yakawa baridi kwa sababu moja ama nyingine. Unakwenda maskani, unakaa na Mkala na wengine marafiki, unaipiga tu ile story, alafu baadaye unapata ushauri kurudi nyumbani, uenda washa moto tena, kumaanisha marafiki wamekusaidia kurudisha moto katika nyumba yako. Kwa hiyo mnaposema marafiki
Hasa hapo kwenye vibanda ama kwenye vikao vinapokaa, kwa kweli na wewe ni mwanamume uliyotokota ukaiva, hufai kwenda kuzungumza mambo yako pale mahali. Maanake unapoyazungumza atatoka pale atakwenda tena atazunguka labda mpaka amfikie huyo mke kabla hujafika pale nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka uangalie ni mazungumzo gani yale ambao waenda kuzungumza, na si mazungumzo ya kuzungumza katika vikao. Labda ni jambo Kwaza kama tuangalie katika haya masuala ya kwamba watu wanajiuaua mara kwa mara, utakuta ati mtu amejiua. Wakati mwingine ni mtu ambaye uko na maneno, basi wakosa kwenda kuzungumza na mtu, mwambie kwamba mimi kuna jambo fulani. Juzi juzi kuna mtu alikuwa akitaka kujiua Likoni, amefika mwisho na mawazo, akanipigia simu akaniambia, BI MSAFWARI, naomba unisaidie, mimi nasikia kujiua. Sikuchukulia nini hilo, nilimwambia tukutane hapa, akaniambia tukutane Likoni Ferry, na nikaenda mpaka Likoni Ferry na nikamchukua nikaja naye mpaka kwangu. Aliponizungumzia kweli ni jambo lile ambalo linaweza kusababisha kufanya nini, kujiua. Lakini kwa upande wangu niliongea naye tukaomba Mungu, mpaka hata katika hiyo wiki inayofuata nilimsikia akitoa ushuhuda kwamba ameokoka. Kwa hivyo kuna vile vitu ambavyo unaweza kuzungumza na mtu na akakusaidia na ukaona uko sawa, lakini kuna vingine ambavyo utazungumza kwa wenzako na vinaenda kuchochea na vinaenda kuharibu nyumba yako zaidi.
Unajua Rashid, ninapotafuta ushauri, sitafute ushauri ndio nitafutiwe dawa ya mimi kuachana na mke wangu. Natafuta ushauri kwa sababu nataka ule uhusiano wangu na mke wangu udumu na uendelee.
Udumu.
Unamaanisha nini kusema utafuti dawa? Unamaanisha kwamba mengi utakayo
Sasa mimi nikiketi na Rashid na kila kunapokuja mjadala kuhusu mahusiano, hawa marafiki wapeleleze tu. Kuna marafiki ambao utamuona mwepesi sana kusema mimi niingie nyumbani nibishe saa 4 usiku mwanamke amelala, kesho yake atakuwa kwao. Huyu wazi tayari ndani ya nafsi yako jua wazi huyu si mtu wangu wa kumshauri huyu. Manake huyu ni mvunjaji huyu. Lakini kuna yule ambao ukamwona, bwana nimefika kule lakini mke akawa amenifanyia vituko hivi na hivi, hata kupika alikuwa kupika, lakini mimi nimepika na nikala na nikamwekea pia akiba yake, alafu nikajistiri mimi nikasema acha Mwenyezi Mungu nitangulie kesho kuche salama hapa. Sasa yule unajua wazi huyu anapigania kujenga ule uhusiano angalau udumu. Ikiwa na tatizo mtu kama huyu nitamuuliza. Ndio vile sasa kwamba ugonjwa wa kifua kikuu alafu wewe uenda muuliza daktari wa ngozi hata kutibu yani huyu mtu. Alafu kuna vitu vingine yani BI MSAFWARI huyu ameishi katika ndoa mpaka akamzika mumewe. Sasa mimi nikiwa na matatizo ya ndoa yangu nitamuuliza BI MSAFWARI kwa sababu najua huyu BI MSAFWARI hii safari alikamilisha. Lakini sasa kuna kijitu kimeoa mwaka mmoja, hata bado yuko kwenye raha raha ya kwamba ametunga ujauzito, hajui hata ujauzito pia akizaa kwa waje, hajui kuna kukesha, hajui
lakini maisha sasa.
Hata kuna wanaume wengine ambao mpaka leo hawajui mke akiwa mjamzito ni tofauti na yule ambaye si mjamzito. Kwa hivyo utashtukia tu watu wanakosana ndani ya nyumba. Sasa yule bwana ukija ukimwambia, si unamjua huyu ni mjamzito, si unajua mjamzito uchukuliwa hivi na hivi, wengine hawajui.
Lakini kuna kitu kimoja, kuna mambo ambayo watu wanafanya katika familia, tusidanganyane. Kuna familia ambazo kuna mwanamume labda haridhiki, maanake mke wake haendi anavyotaka yeye. Kuna mwanamume ambaye naye haridhiki hivi na hivi, aenda hivi na lakini unaweza kaa na rafiki akakuibia siri tu, akwambia kama ni maji ongeza sukari, lakini usipitilize.
Mme pia haridhiki mke wake.
Kama ni maji punguza chumvi, lakini usipunguze kabisa. Na ukaenda ukafanya vile, na kesho mambo ukaona yamebadilika, ukaona miujiza ndani ya nyumba.
Lakini Rashid, hata sasa hivi tulikuwa maji, tulikuwa tuongea na kikao, tulikuwa na kikao cha wasichana. Unakuta pale hakuna mtoto alikuwa na jambo ambalo anashauri la kweli. Kila mtu atakwambia mi hivi siwezi kufanya, hivi siwezi kufanya. Wakati watu wakiwa pamoja, utasikia mtu akijikamba kwamba mi sifanyi hiki. Kama kwa mfano mwanamke atakwambia siwezi kufungulia mume wangu mlango saa 3 za usiku, lakini huyo anayekwambia kwamba hatafungua ndio wa kwanza kufanya nini? Kufungua.
Fungua mlango.
Sasa pale katika ile mazungumzo ukilibeba wewe uende nalo kwako, ndio unashtukia kwamba waenda kuharibu nyumba yako.
Umeharibu.
Nataka kuzungumzia kwamba vikao vyote pale palipo na watu wengi wanazidi 6 7 wanapozungumza, usishike neno. Maanake ukilishika vile ninavyoliongelea, wakati mwingi tukizungumza na wanawake watakwambia kwamba mimi nifanye bwana hivi, nifanye bwana hivi, siwezi. Na ukimwangalia macho yake na uso wako unaujua anaweza. Sasa ni kule kudanganya wale wameketi pale, lakini penzi alijua vizuri sana. Ni ile tu kwamba pale mmeketi atawadanganya, atawadanganya wale wapumbavu
Mbavu.
Wajua, ona BI MSAFWARI vile anavyosema.
waondoke naye.
Yaani unakwenda mahali alafu unamueleza mtu kwamba kuna siku nilikuja hapa na Rashid akaniandalia chakula. Lakini kwa sababu kuna mgeni mwingine ambaye kwake yeye anaona hafai ajue kama yeye pia ni mpishi licha kwamba na mke anaruka. Unaelewa? Mimi sikupika. Kwa sababu gani? Anaona hii story sawa mimi na huyu tujue, lakini si sawa huyu ajue mimi napika.
Kwa hiyo kwa ufupi nimekuelewa Mkala kwamba marafiki wengi watazungumza tu kufurahisha waja, lakini wanaokushauri sio yale ya sawa ambao watakana waweze kuambia.
Rafiki yule wa kukujenga na kukupa imani, si rafiki wa kuwa kukwambia sasa wapata tabu ya nini bana, huyu mwanamke wa kuacha.
Wameisha.
Manake unajua ni kama pale kuna mahali kabla tujaingia kipindini umesema kuna mmoja hapa alikuwa ameuliza swali.
Kuna mmoja nataka kumuuliza, anaitwa Robert, anasema swali kwenu, anasema ni vyema bibi ama bwana kuweza kudukua maanake simu ya mwenzie ndio apate jumbe aweze kujua ameongea na nani, Anasema WhatsApp waweze kuwa na mawasiliano yote yale ambayo yanaendelea na marafiki zake.
Ya kweli kwa wakati huu tuko nao saizi, mimi nakosa kuelewa kwa sababu mke na mume ni mwili mmoja. Sasa itakuwaje kama ni kitu chako kiwe kina siri ile kwamba nikikishika inakuwa ni dhambi? Ni ile heshima tu mwenyewe niseme kwamba nitaiheshimu hii simu ya mume wangu, sitaki kuchokora, sitaki kutafuta nini, kutafuta maneno. Na yeye pia achukulie yangu, asitafute nini, asitafute maneno. Lakini tukisema kwamba tutakuwa basi kwamba mtu akishika ni vita vya kwamba itakuwa ni vita, lazima kutakuwa kuna jambo linajificha hapo ndani. Lakini katika ndoa kama watu wangekuwa kweli ni huo mwili mmoja na mambo ni mamoja, mnaweza mkakaa. Lakini mimi kwa upande wangu nasema nitaenda kushika nini kwanza, itanisaidia na nini? Maanake utakachokutafuta utakipata. Wajua katika ndoa ukiwa kwamba we roho yako iko na wasiwasi na kitu na kitu na jambo na jambo na jambo, unamshuku mwenzako, ukiyatafuta utayapata. Lakini usipoyatafuta utakaa na amani, maanake hujayatafuta.
Unajua kuna mahali nafikiri alikuwa anasema pia afanye nini. Mtu kukosewa ni sehemu ya mahusiano. Maanake katika uhusiano si watu wawili wakamilifu, ni watu wawili wakosaji. Na haya makosa ndio yanatufanya tuendelee kujijenga katika uhusiano wetu uimarike. Kwa sababu naweza nikakuvumilia zile dhiki unazoniletea mimi. Sasa huyu amemletea dhiki ya kwamba amemchunguza. Hatuwezi kujua sasa katika uchunguzi wake kama alipata nini.
Alipata nini?
Labda alipata na mahusiano na mtu na kweli wanajamiiana mpaka akajua, waelewa. Lakini katika mahusiano msamaha ni kitu cha kila siku. Nisamehe na kupenda, yani usichoke, yani
7 mara 7 mara 70.
Kwa mwepesi
usichoke. Ndio tamka kabisa hili limeniudhi, limenikuna mahali pabaya, na kwangu mimi umenivunjia heshima, lakini nimekusamehe. Kwa yule mwenzako naye kuomba msamaha yeye mwenyewe.
Lakini ukikuta nyumba kwamba mama akiingia kama ni bafu anaenda kuoga, bwana yuko na simu ya mama, baba akienda kuoga, hiyo nyumba haitakuwa na amani na haitadumu.
Haitadumu. Haitadumu.
weza kudumu na
Yaani ukiamua unachunguza mwenzako, utalipata.
Hamtakaa.
alipata
Utalipata.
Manake upendo hufunika wingi wa maovu. Kama nimezungumza Kiswahili broken.
Kabisa, kabisa.
Upendo hufunika mengi yale maovu.
Yaani kwa ufupi Rashid, wajua labda kwa mtu ambaye anatizama na haelewi ni kwamba katika mapenzi huyu Rashid unamuona hafai, lakini ukitaka kumuwin ni wewe uhakikishe unampenda zaidi.
yale
Kabisa unampenda
Sasa hata kama kuna mtu mwingine pia anampenda, maanake katika hii dunia wapo tu, yeye pia atamtaka, atampenda.
hata kama kuna jambo utamu.
Sasa hata kama anampenda, lakini upendo wako uzidi wa yule, mwisho
Kabisa.
ule mwenyewe
atakuwa wako.
Na ukiambiwa jambo usiliamini kwamba linaleta vita ndani ya nyumba. Ukiambiwa jambo sema bwanangu hawezi kufanya hivi.
Bas.
Sasa huko ndo kufunika yale maovu.
yale maovu, alafu baadaye utajua venye utakavyolijadili.
Yatakuja tu polepole.
Wanasema usijaze susu kwa mambo yasiyokuhusu, mengine yaache pembeni uweze kushughulika.
Kabisa.
Anasema sio moja maoni tu moja, anasema si vyema kujadili kama kuna jambo la dharura, lakini anasema kuna wakati mwingine wanaume wanasaidia. Anasema mimi nishawahi kushauriwa na ndoa yangu ikaimarika mpaka leo, na mtu ambaye hakuwa rafiki maskani tu.
Inatokea kwa sababu yule mtu ana,
Itategemea, lakini si kwamba watu wako wengi hapo mahali.
alafu huyu mtu ni mtu mwenye nia nzuri, ni mtu ambaye ile ndoa anaipenda, ni mtu ambaye hangependa kuona mtu anakosana na mtu, atakujengea yale mahusiano.
Hapa kazini nitakuchukulia mfano mfano kina Monica amekuja asubuhi, alipelekwa mahali weekend, akaenda kala kuku kwa mrija, amekuja kumwambia rafiki yake, jana nilipelekwa nikafanywa hivi na hivi na nani na mkala. Kuna hatari pale.
Inategemea mkala mume wa mtu, mkala hivi hivi.
Ni mtu wake, lakini sasa anamzungumzia mbele ya marafiki zake. Kuna athari ama anasawa kujipiga kifua kwa marafiki kwamba kweli mimi nimepata mtu anaye
Sasa ina maana, ina faida gani?
anasikia raha.
Kwa asira, na ndio hapo hapo tunazungumzia kwamba mambo ya kusikia raha ndani ya nyumba ya mume wako usiende kuelezea mtu, kwa sababu unayemwelezea humjui nia yake ni ipi. Sasa kama bwanangu amenifurahisha, mimi sitakwenda kusema nje bwanangu alinifurahisha, amenifanyia hili, bwanangu amenunulia nyumba. Ni kupiga magoti na kumwambia Mungu asante. Lakini waenda kumwambia mtu mwenye hakwazi. Hata kuna ndugu tumbo moja kisha hawapendani, waweza kuwa wamwelezea kitu na rohoni hafanyi nini, hafurahi. Nataka kukuambia kwamba mtu wa kwanza kabisa unaweza kuzungumza naye ni Mungu, kumwambia asante, lakini si kwamba kwenda kuzungumza mbele za watu ndio utapata faida. Hamna faida wala utakapojisifu. Kwanza wakina mama wale ambao una tabia my husband, my husband, kila mahali ukiketi my husband, my husband, wale wale unaosema my husband ndio wanatembea na wewe bwanako. Kwa hivyo mambo ya my husband, my husband acha, bwana mwachie Mungu. Si kila saa ukikaa basi ni kwenye mdomo husband, husband, ai basi lwanako wao.
Lazima ni wa udongo ama
Wajua Rashid, hii hatari ambayo mama anajaribu kuieleza hapa. Mi nishawahi kuona mwanamke ambaye amependana na rafiki yake sana kiasi ya kuwa anamshirikisha katika kila jambo mle nyumbani. Mpaka ikafika wakati imefika Krismasi, Sasa watu wamekwenda nyumbani, lakini akamwambia yule rafiki yake, kwa sababu mume wangu uko kazini na wewe pia uko kazini, lakini mimi niko leave, mimi nimekwenda zangu mashambani, basi ile Christmas kidogo mwalike mume wangu aje astiri tumbo pale, angalau ahisi Christmas naye. Lakini kwa sababu amemfichulia mambo mengi kumuhusu mumewe, huo ndio mtego uliomtega sasa.
Haya.
Yule mume akampenda yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke alipika kama mkewe. Miziki aliyokuwa anapiga mle ndani ni ile anayoipenda, kwa sababu mke ashamwambia huyu bwana anapenda hivi,
Kwenda hivyo.
Mpenda hivi ilikuwa rahisi.
anapenda hivi, na yeye pia anamtamani kumbe.
Ha?
Sasa unaona, sasa hii kuropoka ropoka hii,
Nawaleta karibu.
Ropoka mbaya.
nilipelekwa, nilifanyiwa
Ayo waleta na kikulacho kimwongoni.
Kingone.
siku zote.
Ni ukweli, saa ingine unaweza kuwa una mume wako, kuna mfano tu mtu una mume alafu unasema kwamba mume wangu sijui ana kijasho. Kuna mabinti wanapenda mume mwenye kijasho.
Haya.
Wazaona ni kitu kibaya, kesho akatafutwa huyo huyo mwenye kijasho.
Akatafutwa huyo huyo.
Kwa hiyo baya lako linaweza kuwa zuri la mwingine.
La mwenzake.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi sioni maana ya kuwa kwamba utani utakuwa mwepesi wa kutoa mambo yako ya nyumbani kwa watu, manake si wote wanaopendezewa na mambo yako.
Ni kama ukiajaliwa una kifua kikubwa, uajaliwa una kifua kidogo. Sikudanganye yani, mwanamke usibabaike ukaenda kula tembe bwana.
Aha.
Wewe sijui kifua kikubwa ama ukaenda kifanya kinyauke.
Ati kirudi kidogo.
Kuna mtu mahali fulani, kuna Eriki, kuna Martin, kuna Ali, kuna Rashidi mahali.
Anakufa.
Yeye akiona kile kidogo anaridhika.
Yuafa.
Mwingine akiona kile kilichojaa kwake ndio neema zaidi.
Kile kikubwa.
Ndio
Sasa usiwe na wasiwasi, wewe vile ulivyoumbwa, tulia hivyo
Kaa
yuko wako.
hivyo.
hivyo hivyo.
Umweusi, kuna mtu mweusi anautaka kweli yani. Sasa usiende jibadilisha rangi bwana.
Sisemi kitu, anasema kama wewe unajimalizia hela kutafuta sijui ndio figa namba 8 sijui 9, kuna mwingine anataka 11.
Hata 20 pia ziko.
Kwa hiyo asante sana Bi Msafwari, shukran sana Mkala Mwamboze. Waliotuma maoni ni mengi na maswali natakuwa tunayafanyia kazi inshallah wiki inayokuja. Mimi naitwa Rashid Abdalla, kama nilivyokuambia nimekuwa na Winnie Adoyo alikuwa nakupa taarifa hizi kwa ishara. Naomba tafadhali ukipata muda niweke mahali pema moyoni.
Haya, na mimi shangazi yenu Bi Msafwari.